Maqasidu nikahi thalatha, malengo ya ndoa ni matatu. Allah kaweka ndoa kwa sababu tatu, kama ambavyo katika kanuni za sheria tunajua alhukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adama. Kwa hivyo na ndoa nayo Allah kaiweka kwa sababu, nazo ni tatu, kwa namna ya fikra ya Imam Ghazali ilivyopita. Awaluha hifdhu nasli, ni kulinda kizazi. Kizazi cha mwanadamu imetakiwa kilindwe, kisiwe kama cha wanyama. Sahizi ukitumwa uingie kwenye zizi la ng'ombe kwa mfano, kisha tukuombe mule zizini utuchagulie ami ndiyo nani, baba mkwe ni yupi, na mjomba ni nani, na shemegi yuko wapi. Bila shaka zizini huwezi kufanya hivyo, kwa sababu kizazi cha wanyama hakikuhifadhiwa. Lengo la kwanza ni hilo, ni kulinda kizazi. La pili, ikhrajul mai alladhi yadhurru ihtibasuhu fil badani, ni kuyatoa mwilini maji ambayo yasipotolewa yanadhuru mwili. Mwanadamu kutokana na vyakula na vinywaji anavyokunywa, yatawalladu min jasadihi alma, huzaliwa maji. Hayo maji ndiyo asli ya mwanadamu, yasipotoka mwilini, na madaktari wanathibitisha kuwa yatadhuru mwili. Wako baadhi ya watu ambao Mungu huwarehemu akawapa hisani yake, yale maji yakatoka usingizini lakini bahati mbaya hizo usizitegemee. We ukae kwenye hakika, umtafute mtu ambaye maji yatatoka kwa njia za hakika. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataka wasioweza kufunga ule kuoa wafunge, ili upungue uzalishwaji wa yale maji yatakayowapa tabu wakati yakipatikana mwilini. Hili lengo la pili. La tatu, nailu ladhatin. Nailu ladha ni kuburudika. Lengo la tatu la ndoa ni kupata raha. Watu wote mliooa hapa, wazee wangu mko hapa, ikiwa mtu atapata mke au mume wakapendana, wakakubaliana, wakaelewana, wakaheshimiana, hakuna kitu kitamu duniani kama ndoa. Ndoa ndo imepita kila kitu kwa raha. Na ikiwa mtu hajaoa ana matatizo makubwa mtu huyo, na sisi tumrehemu, tumuombee Mungu. Wote mlioko hapa hamjaoa, Allah akupeni wake, kwa sababu mna matatizo. Ingawa hamtangazi matatizo yenu, lakini kwa hakika mna matatizo. Nataja jambo moja katika matatizo yenu nipate kukaa. Eneo moja la matatizo ya asiyekuwa na mke ni njaa. Kwa mfano, ayuhal ikhwa, njaa ya mwenye mke na njaa ya asiyekuwa na mke wakati wa usiku, siyama baada muntasafi llail, hizi njaa mbili tofauti. Mwenye mke njaa yake usiku tofauti na yule asiyokuwa na mke tofauti, kwa sababu huyu mwenye mkewe, na kwa bahati nzuri wanapendana, amerudi hana kitu huyo mume. Sasa ataliwazwa na mkewe, mume wangu usihuzunike, umekosa leo, tutapata kesho. Na hii kukosa sio sisi, tuna wengine pia wamekosa. Mwenyezi Mungu ndio anavogawa hivi. Na umekosa pesa tu, lakini mkeo mie nipo na kupenda sana, pole. Njaa hiyo inaondoka, usingizi unakuja. Wanachuoni wanasema alamul jismi idha iltaqa bihalawati qalbi fa inna alamal jismi yadhubu. Maumivu ya mwili yakikutana na utamu wa moyoni, maumivu huondoka. Haiwezekani ukawa unabembelezwa huku unaumia, usingizi unakuja. Na wewe uliokuwa huna mke, habari yako ikoje? Ikifika saa 6 usiku hakuna mtu pembeni, sasa utageuka fundi muashi, utakuwa mjenzi, unawalaumu wajenzi, hapa mbona feni imekaa hapa, hujui kujenga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.